Uzalishaji uliongezeka, lakini tulitumia nguvu nyingi kidogo kufanya maafisa kilimo wachacharike yani. Kwa hiyo hemu tufanye kikao cha kuwaitisha tena kwa sababu ndo kazi yao inaenda kuanza sasa, kwa tunataka waongeze pia ufanisi na mambo mengine. Hao wananchi mnatakiwa muwe na lugha za kuwaelimisha. Bahati nzuri maafisa kilimo karibu wote mmesoma na extension, sio? Ana nirudie tena kusema yule mwananchi niliyemsikia si mwaka jana kwenye TV, yani niliishia tu kucheka. Watu wa TBC walikuwa wanapita wakati huo mahindi yamekauka sasa mashambani, na wanasema mmeshawaelimisha kuhusu mvua ni chache. Sasa yule mwananchi akawa anaulizwa na mwandishi wa habari, sasa wewe ulisikia lakini walikuja kuelimisha, yeye ndio alituelimisha. Sasa kwa nini ukalima tena haya mahindi? Maana wote naona mmelima, tulifikia mjaelimisha na tumeelimishwa. Kwa nini mkalima? Watu wote kila mtu akisema kwani wenyewe Mungu? Wenyewe sio Mungu hadi waseme mvua chache, kwani wenyewe wanajuaje? Eti Mungu ndo analeta mvua. Hadi nilicheka yule mwananchi alikuwa anajibu kwenye vyombo vya habari. Sasa unaweza ukaona level ya uelewa wa wananchi ambao mnaongea nao. Maana yake usiende tu ukahutubia mkutano ukafikiri ndio umemaliza. Yaani level yake ya uelewa bado iko chini sana kiasi cha wewe kumwambia mvua hainyeshi afu akakutizama akasema yani wewe ni Mungu hadi utabiri, bado yeye ana imani kuwa analeta mvua ni Mungu, ndio ataileta, anajua ataileta kiasi gani, lakini sio binadamu. Kwa hiyo mna safari kidogo ya kufanya hiyo elimu ieleweke. Lakini tukikutana kwenye kikao chenu hiki tukikiitisha, tutaongea mambo mengi yanayohusu kilimo na tunatamani kuona nini hasa kwenye kilimo. Tunajua tuna mazao, tuna vipaumbele, tuna nini na mambo.